Manja TV.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, kama tulivyokujuza tuko kwenye exclusive interview na Hashilian Sugar Boy. Vipi mzee?
Sawa ndugu yangu, namshukuru Mungu,
Inakuaje? Kwa sasa uko Baraka, mapokezi yamekuwa vipi?
mapokezi yalikuwa mazuri kama kawaida.
Yeah.
Yeah, Son of Kivu akifika Baraka na kwaga naona baraka kila siku na upendo wa watu.
Yeah. Si mara yako ya kwanza kuja hapa Baraka, mara kadhaa unakuja unawasili hapa. Vipi mapokezi ya mwaka huu na miaka ingine ambayo unakuja hapa?
Show hii ni ya kitofauti sana kwa sababu ilikuwa ya riski.
Yeah.
Kuko ma insécurité, biwa vilikuwa vya mingi, lakini kutokana na mwaka mzima nilikuwa nishakatala show za mingi zaidi ya show sita, Plain, Uvira, Bukavu na zingine nilikuwa nahofia usalama, afu nikasema no, kuna sehemu ambapo wananipenda sana, wacha nifike hapa. Ndio maana nimefika hapa na mapokezi kwa makubwa. Nimshukuru Paul na ekipe yote ya management, huwa kuna utofauti
Wewe ni msanii wa kipekee sana ukiangalia katika hali ambayo tunapitia kwa sasa, hali ya usalama mdogo.
Ndio.
Ni kipi ambacho kiliweza kukupelekea uje na ukiangalia hali ndio hiyo ya riski?
Mimi nilikuwa na mpango wa kufika mkambi ni waasiste ndugu zetu ambao walikimbia vita kwa kuhofia usalama wao. Lakini nikakumbuka kuko wengine wenye biko hapa Baraka benye kuko hali ambayo ni mbaya zaidi sana, masasi kila wakati nishazishuhudia, nikasema no, kwa nini nisilie na wanaolia kwanza hapa kabla sijaenda huko. Ndio nikasema kabla kutoka hapa ndio naweza fika mkambi, lakini bora kwanza nifike hapa kwenye kuko masasi niwaeleweshe kwamba vous n'êtes pas seul. Matatizo yenu ni matatizo yetu sie. Basi kwamba wasanii tunakimbiaka, tuko Maburundi, tunafurahi hatufurahi. Muda mwingine tunakuwa tuko expose sana, lakini shauku ilikuwa kwanza ni furahi na ambao wanahitaji faraja zaidi.
Hitmaker wa Sandolar na ngoma ambayo inafanya vizuri.
Yeah.
Kwanza pongezi sana.
Asante kwenu.
Vipi unavyoona ngoma hii kwa jinsi ulivyoandaa utunzi, ndio ulikuja kutazamia huenda itakuja kupokelewa kama ilivyopokelewa kwa sasa?
Kusema kweli, bana, vitu ya maiti na waga ni vitu yenye ni vya maesprit. Kusikia msanii matozaji itapa aseme mimi ni demo, mimi nikiingia studio nafanyaga hiti, hapana. Niseme mu Conquête 67 $100 ndio nyimbo ambayo nilikuwa nadharau sana. Najua piano kama anatutizama atakuwa anaelewa hiki kitu. Yaani nilifanyaga mu blague tu. Ningia mu studio naambia fanya pa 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 $100 ayu zake nyumba. Yaani ni mblage tu, ilikuwa ni nyimbo ya vibe. Cha kushangaza nyimbo ikaenda sana. Ni kwamba watu wameielewa, wameipokea. Na kuna siri kubwa kwa sababu tunapitia wakati wa vita, kila mtu yuko stress sasa. Inakielewa kwamba unapaswa enjoy maisha yako wakati kwenye unafeel kwamba kesho hujui itakuwa, watu watakupiga masasi, watu ni haya. Kwa ni nyimbo imepokelewa na vibe kwa sababu tuko wakati kila mtu anapenda enjoy maisha yake.
Wewe ni kijana na pia vile vile ni kioo cha jamii. Unaposema kwamba $100 hauzaki nyumba, unashauri nini vijana waweze kutumia pesa zao pasipo kuweka akiba?
Akiba sio yako, ni ya watoto na bandugu kidae. Mi nawaka na insiste kwa vijana bakwe ba investisseur sababu na mimi pia na invest vitu vingi tofauti tofauti, lakini kujibania sana ni kuwa mtumwa. Kuko pesa za kuuza nyumba, kuko pesa za kuweka mkese na kuko pesa za kurelax. Sababu hujui, hatuna garantia hapa chini ya jua. Haiko kusema kwamba mtu anapaswa kuwa nani bulldozer kila siku adoze adoze me, lakini unapaswa jipenda. Sio unakuwa unashindia, unakuwa na akili saa mushi kila siku, unakuwa unashindia kijumba kila siku, haujipendi, sio bon. Baba mushi sikusema mbaya, nasema ndio paske tunajuana. Inaomba unajipenda. Kama uko na $100 usiweke mkese. Haziko pesa za kuiparnye zile.
Ukiangalia Uvira kuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri na walitoa ngoma kaza wa kaza. Vipi ushindani wenu uko vipi pale Uvira? Ukiangalia ndo upcoming wanakuja wengi sana.
Mimi sina ushindani Uvira. Nasema ni msanii ambaye niko kiutofauti sana sababu ni msanii pekee ambaye nina zaidi ya hiti 15 ambazo ni audio. Umtafute msanii Goma, umtafute Butembo, umtafute Beni, umtafute Bukavu, umtafute hapa Baraka, ni Fizi yote na Uvira. Hakuna msanii mwenye iko na mahiti ambazo ni audio. Tuseme kweli, kama yupo mseme. Ya, mimi ni msanii ambaye nakwaga naeleweka, yani ukisikiliza tu nyimbo nasema ya hii inaenda. Kuna nyimbo nyingi ambazo ni hit ukifuatilia ni audio. Sasa nianze chini sana wao wasanii wengine ambao huenda wana management kubwa, ambao huenda wanatumikia muda wao. Mimi niko wengine level bro.
Na labda ni kipi ambacho watu wanatakiwa kujua kwako kinakufanya uwe tofauti na wasanii wengine?
Mimi ni msanii pekee Kivu ambaye nina uwezo wa kuimba style yoyote, nina uwezo wa kurap style yoyote. Tena sio msanii wa studio, mimi ni msanii wa live. Mbali na hivyo, wacha nijisifu, niko free.
Utunzi wangu ni tofauti na msanii yeyote Kivu. Kivu kuna wasanii wakubwa ambao miaka kadhaa ambayo ilipita nyuma mimi nilikuwa niko na regret kuona mziki wa Kivu unatawaliwa sana na watu ambao ni wa influencer tu, ila kwenye mziki hawana vipaji vya mziki. Ila mwaka huu vitu vimebadilika baada ya mimi kutoa Conquête, kuna wasanii ambao ndeza nikashuhudia nasema wao wamefanya vizuri huu mwaka. Mbali na hivyo tukiweka kuutunzi, Ashiliane kwa mbali. Kwa mbali sana.
Kuna wakati ambao ulikwenda Kinshasa ukaja ukatuambia kwamba unataka mziki wa Kiswahili, mziki wa Kivu uweze kuvuka mipaka, kwa kuwa kule kuna kama ngao hivi na inapelekea mziki wa huku usivuke.
Ndio.
Hatua ile imefika wapi?
Imefikia nafasi pazuri. Kuna wakubwa zangu ambao wamefanya coming back, kama Cisco Raga wanafanya vizuri kwa sasa. Kuna nouvelle generation comme Joe Like, kuna Rajul Malik anafanya vizuri kwa sasa Bukavu. Kuna wasanii wengi, kuna Mr Mingongo wa Goma. Mziki wa Kivu kwa sasa wa Kiswahili tuseme upo nafasi pazuri. Kuna msanii ambaye nimefanya naye pia wa Kalemi, oh, Shakis Boy, yani msanii mzuri.
Shaki.
Ya najivunia kuona kuna zaidi ya wasanii watano ambao ni wa pure talented ambao wanaweza wakadefendre couleur ya musique swahiliphone ya Kongo na wanafanya vizuri. Na mobile ukikosea kumweka Ashiliane fo kupiga majiwe.
Kuna watu ambao wanasema kwamba Ashiliane style ambayo anaitumia sana ni kibongo flavor fulani. Kwa nini situmii style ya DRC ambayo inaweza kukutambulisha kimataifa?
Mimi sifanyi bongo flavor, lakini mbele nimeanzaga na bongo flavor na style ya DRC nishaanza kuifanya kwa sababu ukiangalia mkonkete kuko nyimbo ambazo ni identite yangu, Sandolar, Rebel, kuko zingine ambazo nimefanya ni ya mapiano, lakini ukisikiliza namna kuimba Kiswahili ni ya kunyumba, style ni ya kunyumba, ni originalite hapa hapa. Ni hivyo tu watu hawayazoea, wakizoea vitaweza kwa sasa sababu niko na hata muziki wa Bukavu wa Goma pia banaanza tafuta identite hapa. Tuna tena hiyo mabiswahili ya kuchonga chonga, kuongea, kufanya nini na nini. Mungu atasaidia. Ça avec le temps ndio maana style inakuwa inajiimposer.
Ukiangalia kama nilivyosema hapo awali, Uvira kuna kwa ushindani. Vipi uhusiano wenu uko vipi na wasanii wengine? Sasa wale tunasema ma legend ambao wanawakilisha mji wa Uvira.
Uvira hakuna legend bro. Uvira bado kuna wasanii ambao tunajitafuta tafuta, na mimi na mahusiano na wasanii wote wote pale Uvira. Ni hivyo siwezi nikawataja majina sababu kuna wengine watasema na mimi hawakunitaya. Maana mimi niko adui, feel. Mimi niko poa na kila msanii. Sababu mimi ni mdogo wao. Tunafanya vitu vizuri tu.
Na labda mashabiki zako wategemee nini sasa upande wa collab? Watu wanatamani Ashiliane aje aimbe na msanii mkubwa ambaye huenda labda atatokea nchi nyingine tofauti na Tanzania na Burundi ambako tunazoea.
Mimi ni msanii pekee ambaye Kivu yote na Kongo Swahili ambaye na makolabo mengi na wasanii. Wakitegemea kolabo ni kwamba wamezoea makolabo ndio maana wanataka tena kolabo. Basi nimefanya Conquête, ni albamu ambayo ina zaidi ya nina 13 titres. Ila nimefanya peke yangu, ni kwamba nitaka kuonesha uwezo wangu uko wapi, na namshukuru Mungu kila nyimbo inaenda kivyake na Mungu anabariki. In short, huu mwaka 2022, Mungu atasaidia, kutakuwa ya mingi ambao ni utofauti zaidi. Najua management yangu tunajipanga ili kumakie muziki wa Kivu, basi tuoneone kini bakwe naangalia Lushi bakwe naangalia wanasema wiwi kule kwa watu wanafanya muziki na sio blagi.
Na labda watu huenda wanaweza wakajiuliza kwa namna mnavyofanya Kiswahili hii haiwazuii kuto kuvuka mipaka hasa kwenda kimataifa, kwa kuwa kuna tayari nchi kadhaa ambazo zinatumia Kiswahili na zimeshapiga hatua. Nyinyi kuanza na Kiswahili haiko kama ngao na kuwazuia msiende kimataifa.
Kama mimi Ashiliane kivyangu, lugha haijawahi kufanya muziki usiwe hiti. Lugha muziki hauna lugha. Lugha ya muziki ni melody, vibe. Mtu akitaka kusikiliza maneno ya maana yake ule mtu amezoea muziki wa rap, sababu rap ndio unakuwa anaweka punch maneno ili watu wakuelewe. Lakini muziki hauna lugha. Niseme kwamba mipaka ya muziki inakuwa wakati mtu ana strategies na sehemu ambapo mtu amezaliwa. Mimi kivyangu mimi kwanza nilikuwa naongea na manager wangu Joyeux Monsengo hapa Baraka. Niko naongea naye namwambia bro, yeye ananiambia kwanza wewe ungezaliwa Kinshasa wewe make bakulegi yako wangekuwa ba Ferre Gola ba Fally. C'est vrai. C'est sûr, kuko mataranzi kwa hata hapa Fizi hata hapa Baraka. Angezaka evoluer Rwanda kama iko mbali zaidi. Angeza evoluer Kinshasa kama iko mbali. Angeza evoluer Paris kama ba camarade yake ni ba Maître Gims. Et personnellement gisi mimi najijuaka uandishi wangu, melody zangu, technique zangu, discipline yangu, ningezaliwa tofauti na Uvira au muziki wangu ningetoka tofauti na Uvira. Kama sina camarade hapa.
Na unadhani ni kipi ambacho kinahitajika sasa kukifanya pale Uvira kwa ajili ya kutambulisha muziki wenu ambao mnaofanya? Nini ambacho kinatakiwa ambacho hakipo Uvira?
Muziki wa Uvira, kitu cha kwanza Ah, Mungu anipe hekima.
Naona swali
Mziki wa Uvira bado ingali ni vile en voie de développement. Sasa tuwezi taka mziki wa Uvira ukuwe competitive sa vile mziki wa Kinshasa au mziki wa sehemu nyingine. Niseme mziki wa Uvira ulikuwa na speed sana, ila speed imepungua wakati kuna watu ambao wanafikiaga level fulani wanashushwa. Hiyo ndio tatizo. Kuna watu ambao wamekuwa wamefaa vizuri, wajua Flex, kuna wa legends wengi ambao wamepita pitaga nyuma. Me baada ya kupanda wakawashusha. Mnajua example Alias Baby na wengine. Yani walikuwa shafikia hatua wanataka kuimba na Chameleone, lakini kwetu tunaona tushakuwa satisfied na huyu, acha tumkamate mtu mwingine, wakati haiko hivyo. Inaomba mfanye mtu atafikia level fulani ambao atakuwa na uwezo wa kuinua msanii mwingine wa chini. Ndo ubaya wa Uvira.
Ya, kuna swali la uzishi hapa. Mara nyingi huwa wanakuona tu Shillian yuko peke yake. Vipi? Shemeji bana.
Shemeji yangu yupo, sema sitaki kumtaja sababu watu wanarogana sana. Huyu nipo naye serious na ndoa tunatangaza hivi karibuni.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tuko na Shillian Sugar Boy ambaye tunaendelea na kuchapana interview exclusive ambayo yuko hapa Baraka, amekuja kwa ajili ya show ambayo alifanya tariki mosi Januari 2026. Siku hizi kuna jina ambalo linatamba sana, Mburukenge. Hii ina maana gani?
Manja TV huyu ametaka kuleta hivi vitu.
Yaani ni uongo?
Hapana. Kuna manager wangu anaitwa Rashi, ilikuwa ni jina la utani tu. Bon, ni vitu ilikuwa ma insolite, siwezi ongelea media.
Lakini nakustahili hivi kama inaanza kutrend hivi.
Mbulukenge maana yake nini kwanza? Ya inaenda enda ila haina maana yote. Iko na maana mwa hivi, maana Mbulukenge yake ni jamaa ukimpatia sheria wako maana anakusababu. Ndio vile. Ndio Rashi alikuwa ananiambia sasa wewe ni General Mbulukenge bia hivyo. But sidhani kwamba ni jina ambalo naweza nikajivunia. Mimi ni Mr Champion, Mr Burudani, hiyo inatosha.
Yeah. Baraka si mara yako ya kwanza kuwasili. Vipi vibe ya mashabiki wa Baraka sasa, mashabiki wa muziki wako?
Baraka wanapenda mziki. Tofauti na Burundi, tofauti na Bukavu nako wana vibe na Uvira, ila Baraka najivunia kwa sababu Baraka wanajua vipaji. Yaani Baraka wakibaki kuneglige maana yake na wewe ni mbumbumbu huko Manyolo. Mais nawashukuru sana, ni kwa mara ya tatu naendelea kushuhudia mapenzi yenu na mapendo yenu. Ndio maana na mimi nilirisikia, nilikia mvoyage mimi siweza kuya, na ni wa promise tu kwa mara nyingine tutafanya kazi kubwa sana na managers wakubwa ambao wanafanya kazi ya kuinua wasanii hapa.
Yeah. Na kuna swala ambalo linakuwa sana. Kuna wasanii ambao wanafanya wakishajipata tu wanasahau ambako walitoka. Sasa namna ya kuishi, unakuta ulikuwa Uvira umeshajipata uishi tena Uvira. Wasanii wengi wakubwa mnakuwa mnaishi Burundi na sehemu nyingine. Hii inakuwa kwa nini?
Kwa sababu ya kutengeneza brand, hakuna ubaya hapo. Imagine kama hapa tunaona zoea wasanii ya Baraka kwa sababu tunaona wanapita pita hapa, tunazoea historia yao ya kweli, tunajua maisha yao vipi ndani. Kwanza niko na message nitaka ni faire lancer kwa watu ba watu wanakuwa nasaidia basheria hapa. Hapa kwa sheria mzuri wanafanya muziki ya saa hapa Baraka. Jua nini mnawazalisha sana. Ikiangalia kwa sheria bia wanafanya muziki. Mnakiangalia unashaza, sio vibaya, lakini please inaomba tuheshimie genre ya mwanamke akifanya kazi yake ya muziki. Kuna namna nyingine anatakiwa awe sa vile œuvre d'art. Sio mna wasupport kwa lengo la kuwatumia, kuwazalisha, sio poa. Sio kwa sababu wengi ambao wanazalishwa hapa hawapo na wanaume ndani. Kama mtanielewa vibaya, mnielewe vibaya, inakuwa naweka msumari pale ambapo unaona kwamba basi alikai sawa.
Yeah. Na kwa hapo hivyo ni wasanii wapi ambao unawakubali hapa Baraka?
Hapa nakubali wapo wengi sana. Mimi napenda muziki wa rap, namkubali Safabi, nimesha kumsikia Razi na namkubali. Kuna bro ambaye ni legend hapa, anaitwa ni Muchimba Bope.
Yeah, Johnson.
Yule nimemsikiaga zamani sana.
Yeah.
Na wapo wengi ambao wanafanya R&B na wakubali. Sema hawana majina kwa sababu gani? Sijui ni nini, ila wakaze tu. Napenda muziki wa Fizi sana.
Yeah, na kwa kumalizia, kipi ambacho cha kuambia mashabiki wako na wale ambao wanakutazama kupitia TV zetu
Muendelee kufuatilia Tanganyika TV, Manja TV na Kivu
FM?
FM. Nawapenda sana. Mimi ni kijana wenu bado mchanga sana. Kama nafanya show za huku na wakata show zingine, kwa sababu hapa kuna mapenzi makubwa ambayo anaweza kumfanya msanii wa interior akuwe msanii national na afike mbali hata international. Yeah, naamini kwamba tunaweza tukafanya sanaa yetu iwe kubwa na huwa anatutafuta zaidi mbali sana. Muendelee kusupport TV zetu kwa sababu hapa kuna upendo. Love you.
Tunakushukuru.
Merci.